Lissu, karibu Lissu.
Nafikiri katika mazungumzo haya ni wazi kwamba kila mmoja wetu anakubali kwamba viongozi wa kidini na taasisi za kidini zina wajibu wa kutimiza katika masuala haya ya kisiasa. Nafikiri hiyo ndio consensus.
Sawa sawa.
Kitu ambacho nafikiri kinahitaji majawabu na mjadala zaidi ni hatua gani tuchukue tuhakikishe kwamba viongozi na taasisi zetu za kidini zinatimiza wajibu wao wa kusema pale ambapo kuna haja ya kusema. Nimefurahi kwamba wengi wamezungumza kwamba hii kusema kwamba sisi ni taasisi za dini hatuingii kwenye mambo ya siasa ni namna ya kujificha tu ili kukwepa kutimiza wajibu wao. Nafikiri viongozi wetu wanahitaji tuwatie moyo, wanahitaji kutiwa moyo, kuambiwa kwamba wakisema hawakosei. Na sio kwamba wamekuwa wakimya miaka yote zama zote. Tukiangalia hata katika historia ya hivi karibuni, viongozi wetu wa kiroho na taasisi zetu za kidini zimezungumza hapa na pale. Mnakumbuka waraka wa maaskofu Katoliki 2017 ilikuwa waraka wa maaskofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri wa mwaka huo huo, waraka wa zile nyaraka mbili za Kwaresma. Viongozi wa makanisa ya nini ya Kiinjili au evangelicals wamezungumza once in a while. Nakumbuka Kakobe ambaye alikuja kuwa mpiga debe mkubwa wa utawala wa Magufuli, mwanzoni alianza kwa kusema kwamba kwa kumkemea Magufuli kwa kuendesha nchi kana kwamba ni nchi ya mfumo wa chama kimoja. Alipotembelewa na TRA na TAKUKURU na watu wasiojulikana, ndio msimamo wake ukabadilika. Hata huyu Gwajima huyu
Yes.
mwanzoni kuna kauli alikuwa anazitoa ambazo zilikuwa ni kauli za maana, lakini alipotembelewa na watu wa serikali, watu wa TRA na nini, na kutishiwa mali zao, wakabadilika. Tunahitaji kuwatia moyo viongozi wetu wa kidini. Tunahitaji kuwatetea pale wanaposhambuliwa, wanapokuwa targeted na kuwa singled out for persecution. Askofu Niwemugizi wa kanisa Katoliki, former president wa baraza la maaskofu, alinyang'anywa passport yake. Aliyekuwa katibu mkuu wa baraza Father Raymond Saba amefariki juzi juzi hapa. Father Raymond Saba na yeye alinyang'anywa passport yake na kuhojiwa uraia wake. Hatukuwatetea, hatukupiga kelele kusema Magufuli koma, acha kuwasumbua viongozi wetu wa kiroho ambao wanasimama kututetea na kuisema serikali yako pale inapokosea. Kwa hiyo tuwatie moyo kwa kuwaunga mkono wanapokuwa targeted, tuwatie moyo wanapokuwa wanasita, kwa sababu na wao wanasita vile vile, kuna kusita. Tuwaambie wanapokosea, manake wanapokosea tukawaacha sio sawa sawa. Kama wanaendelea katika makosa yao, tuchukue hatua, na hatua mojawapo ni kuhakikisha kwamba yale matoleo yetu hawayaoni na hatua nyingine kama hizo. Lakini nimalizie kwa kusema again, kuna taasisi za kidini throughout history zimezungumza mambo ya nchi pale ilipohitajika.
Na zinaendelea kufanya hivyo. Nyie mnafahamu kama mnafuatilia, mojawapo ya forces kubwa sana za mabadiliko ya kidemokrasia katika DRC, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kanisa Katoliki. Monsignor nani yule Monsengo Pasinya na maaskofu wake wamekuwa mstari wa mbele kabisa kupigania demokrasia. Zambia, rais wa Malawi Lazaro Chakwera ni askofu. Kuna mifano mingi, kuna mifano mingi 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 ya viongozi wetu wa kidini kusimama na kuhesabika pale ambapo inahitajika na tuna wajibu wa kuwatia moyo inapohitajika, wa kuwapinga kunapokuwa na sababu, ya kuwatetea wanaposhambuliwa, ili tuhakikishe kwamba na wao wanatimiza wajibu wao wa kukemea pale nchi inapokuwa inapokwenda kombo, serikali inapokuwa inatesa watu, inaendesha nchi vibaya, na sisi tunapokosea vile vile kama ambavyo wanafanya siku zote.
Yeah.
Nafikiri nimalizie hapo.
Viongozi wa dini wana ushawishi mkubwa sana, na nafikiri Mheshimiwa Tundu Lissu amezungumzia jambo la hekima sana kwamba viongozi wa dini tunapaswa kuwaheshimu kwanza, lakini kuwaombea na kuwatia moyo ili waweze kusimamia haki na kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele. Kama kuna kipengele ambacho tumekosea sana kwa nchi yetu na viongozi wa dini wanatukosea sana, na mimi naweza nikalinganisha kwamba hata mateso tunayopitia kwa kiasi kikubwa yanachangiwa na ukimya wa viongozi wa dini. Na namaanisha hivi kwa maana ya kwamba kama 75% ya Watanzania wapo kwenye dini rasmi, vivyo hivyo kwa ushawishi huo viongozi wa dini kama watatumia vizuri ushawishi wao, wanaweza wakatumia ushawishi wao vizuri kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi maisha safi na yale ambayo yanampendeza Mungu kwa ujumla. Lakini viongozi hao hao wa dini wakitumia ushawishi wao kwa kunyamaza kimya, watasababisha Watanzania tuendelee kuwa masikini, tuendelee kuwa kwenye shida, kwa sababu wameshindwa kutumia ushawishi wao walionao kuweza kuhakikisha kwamba wanaiongoza nchi yetu na kuisaidia kwenda katika njia ya haki. Kuna watu wanazungumza kwamba tusichanganye dini na siasa. Matatizo mengi kwenye jamii yetu yanakuja si kwa sura ya kidini, lakini mwisho wa siku yanakuja kuathiri hata wale ambao wapo kwenye hizo dini. Leo tatizo linaweza likajitokeza Tanzania, watu wanaona ni la kisiasa, lakini mwisho wa siku linakuja kuathiri hata dini zetu, shughuli zetu za kidini na maisha mengine kwa ujumla.